Anaitwa nani?
Vaileti.
Unaitwa Violet.
Vaileti.
Violet, masikio yako yamekuwa na kusumbua kwa muda gani?
Mwaka 2016.
2016.
Ndio.
Yalifunga kabisa.
Ndio,
Yakawa huwezi kusikia.
Ndio.
Sasa nini kimetokea baada ya maombi haya?
Wakati unaomba nimeshika masikio kwa nawaka moto.
Ukawa una masikio yanawaka moto.
Ndio.
Baada ya hapo
Mbona niko vizuri.
Masikio yamefunguka.
Ndio.
Na unasikia vizuri sasa hivi.
Ndio.
Hebu mpe Yesu makofi sasa popote pale ulipo kwa kazi yake njema. Tuendelee mwingine.
Baba, tuna mama mwingine yupo hapa. Ana ujauzito wa miezi 7. Anasema mtoto aliacha kucheza kabisa. Lakini baada ya maombi ya uponyaji wa papo kwa papo, mtoto ameanza kumsikia anacheza ndani ya tumbo.
Ameanza kucheza ndani ya tumbo.
Anacheza ndani ya tumbo.
Manake amefufuka sasa Hebu tumpigie Yesu makofi makubwa popote pale ulipo.
kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma.
Ndio.
Mtoto amekuwa achezi kwa muda gani?
Toka mimba ina miezi 5.
Kuanzia miezi 5.
Ndio.
Sasa hivi una miezi mingapi?
7 naelekea 8.
7 kuelekea 8.
Ndio.
Manake ni kama alikuwa amekufa tumboni sasa.
Ndio.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi nimeanza kusikia mtoto anacheza.
Ameanza kucheza.
Ndio.
Hebu mpigie tena Yesu makofi popote pale ulipo. Na vigelegele vikubwa Yesu Kristo aliyekurudishia uhai wa mimba yako.
Amina.
Akutetee mpaka utakapojifungua.
Amen.
Na wote wanaokutesa wasikuone Mwingine?
tena.
Baba, kuna ushuhuda hapa.
Ndio.
Huyu dada anasema alikuwa anatoka na mabonge ya damu kwa muda wa wiki 2 Mfululizo.
mfululizo.
Damu yake ilikuwa 12 ilishuka mpaka ikafika damu 6. Katika maombi ya uponyaji wa papo kwa papo akashangaa yale mabonge yote yamekata na sasa hivi yuko salama.
Damu imekata sasa hivi.
Imekata sasa hivi yuko Amepona kabisa.
na yuko salama kabisa. Wewe hebu mpigie Yesu makofi makubwa popote pale ulipo. Anaitwa nani?
Modesta.
Unaitwa?
Modesta.
Modesta.
Ndio.
Ulikuwa umetokwa na damu kwa muda wa wiki 2 kama anavyosema.
Non-stop.
Bila kukata.
Ndio.
Na mpaka inatoka mabonge mabonge.
Ndio, mabonge.
Sasa nini kimetokea sasa hivi?
Naamini nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Ndio.
Imeacha kutoka sasa hivi.
Ndio.
Imekauka kabisa. Pigie Yesu makofi mengine mazuri.
Yes.
Yesu Kristo aliyekausha damu.
Amen.
Amalize na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi Ehe.
tena.
Baba kuhani.
Ndio.
Dada huyo Yesu ana haki ya kumponya. Amejitolea kurusha mahubiri kwenye redio yake pale mkoani Geita bure.
Huyu ambaye amepona tumbo lake la uzazi.
Huyu aliyepona sasa hivi
amejitolea kule Geita, redio yake inarusha mahubiri bure.
Bure kabisa.
Sasa ukimtumikia Yesu ndio faida yake, na yeye lazima akutatulie matatizo yako yote.
kabisa
Yes.
Piga sauti, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Ehe.
Baba kuhani, pana mama hapa anasema yeye alikuwa anaona maumbile yake yako tofauti na anavyoona
na wakina mama wengine.
Ndio.
Ehe.
Upande wa kulia anasema alivimba.
Alikuwa na uvimbe.
Ndio, lakini leo uliposema fumba macho gusa gusa panapokuuma, alipogusa eneo lile akaona kama karai limetoka. Kama karai limemtoka karai.
Ehe.
Baada hapo akaona chura wa njano amefyatuka.
Chura wa njano
ametoka live kabisa, amemuona.
Ehe.
Baada hapo uvimbe umepotea.
Uvimbe umepotea Hebu mpe Yesu makofi sasa popote ulipo.
na amepona kabisa.
Kwa nini unapiga makofi kidogo?
Yes.
Anaitwa nani?
Naitwa Esther Matiasi.
Esther, ni nini kimetokea?
Mimi sehemu zangu za siri zilikuwa kubwa ni muda mrefu.
Na zilikuwa na uvimbe.
Mkono kulia.
Sasa leo wakati niko kwenye maombi nikakuta karai limechomoka sehemu za siri liko mbele yangu.
Ukaona kama karai limechomoka.
Nikaendelea na maombi. Nikakuta chura wa njano.
Chura wa njano akatoka sehemu za siri.
Ametoka anaelekea mkono wangu wa kulia. Ndio. Na ile hali imepotea.
Baada ya hapo uvimbe umepotea.
Na yule
Na sasa uko mzima kabisa.
ambaye ameniweka huyo chura nimemjua.
Umemwona pale pale.
Ndio.
Yesu Kristo akufunulie uwajue watesi na wataabishaji wa maisha yako yote.
Yes.
Yes.
Piga sauti, sema imekuwa.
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 Kwani kuna dada yuko hapa.
Ndio.
Ana umri wa miaka 30 mpaka sasa. Anasema alikuwa na uvimbe tumboni mwake toka amejitambua.
Ndio.
Mpaka sasa hivi. Lakini pia alikuwa na tatizo lingine la kutokwa na usaha sehemu za siri.
Ndio.
Kwa anasema baada ya maombi hapo aliposema kila mtu ashike mahali palipo na tatizo, akagusa tumbo lake.
Ndio.
Maombi tu yanamalizika, anakagua uvimbe hauoni tena.
Uvimbe umepotea.
Umepotea.
Na ni mzima kabisa.
Ndio, na ikabidi achukue hatua ya kwenda uani. Ameenda kucheki usaha nao umekauka kabisa.
Usaha wenyewe umekauka.
Umekauka moja kwa moja.
Kwa nini unapiga makofi machache? Inua mikono juu.
Ndio.
Mpe Yesu tukufu kwa makofi makubwa zaidi.
Yes.
Anaitwa nani?
Tatu Juma Mkamba.
Unaitwa?
Tatu Juma.
Nini kimetokea?
Toka udogo wangu mimi nilikuwa na uvimbe tumboni, nikishika unaweza ukasema ni mtoto anacheza kabisa.
Kwenye tumbo la uzazi.
Ndio, anaweza huku akatoka huku akaja huku. Hivyo nimeshika kuanzia kwenye maombi ulikuwepo. Ile maombi yalipomalizika umeisha kabisa, hata nikishika hamna.
Uvimbe umeisha kabisa.
Ndio.
Na ulikuwa unatokwa na usaha pia.
Ndio.
Umekauka moja kwa moja.
Umekauka kabisa.
Kwa nini jamani tunampunja Yesu makofi? Mnatafuta ugomvi na Yesu? Hebu piga makofi ya juu zaidi.
Yes.
Yesu Kristo aliyeondoa usaha, akaondoa na uvimbe, ashughulikie na matatizo yaliyosalia na yasirudi
tena.
Kuhani, kuna muujiza uko hapa.
Ndio.
Kuna mama aliteswa na kitu kinatembea katika mwili wake kwa muda mrefu. Lakini pindi tu alivyoingia katika ibada katika madhabahu hii, anashangaa sasa, anatafuta hicho kitu hakioni.
Hebu mpe mic. Unaitwa nani?
Siajali Baeka.
Siajali. Ni nini kilikuwa kinakusumbua?
Ndani ya miaka 3 nimesumbuliwa kitu kinatembea huku begani, kinakuwa kinashtuka.
Kinazunguka kwenye mwili wako.
Baada ya maombi sikukiona tena.
Na kilikuwa kinazunguka muda wote. Baada tu ya maombi haya kimetoweka. Hakionekani tena. Kila tatizo kwenye maisha yako litatoweka leo na halitarudi
tena.
Baba kuhani, pana mama hapa ana umri wa miaka 67. Alianza kuumwa kipanda uso akiwa na miaka 12.
Ndio.
Tangia hapo kila siku anameza dawa tatu vidonge viwili.
Kipanda uso.
Ndio. Lakini leo uliposema gusa mambo kuuma, kipanda uso kimeachia.
ndio,
Amepona, yuko mzima.
Kipanda uso kimeachia na amepona na ni mzima sasa.
Ni mzima kabisa.
Anaitwa nani?
Naitwa Dorcas Dominic Stawete.
Dorcas, kipanda uso kimekusumbua toka lini?
Tangu nikiwa na miaka 12.
Miaka 12. Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 67.
Manake kinauma muda wote.
Kila siku kinauma, lazima nitumie Nitumie antibiotic.
kila siku. Sasa nini kimetokea wakati wa maombi?
Wakati wa maombi nimesikia kama kichwani kunapita moto.
Kama moto unapita kichwani.
Kwenye mishipa ya.
Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo nimejisikia vizuri.
Kichomi kimepotea.
Yes.
Yesu Kristo alete moto kwenye maisha yako.
Yes.
Na kila tatizo lipotee na lisirudi
tena. Baba Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kuna muujiza hapa. Kuna dada mmoja ambaye ni mgeni ametokea Morogoro.
Ndio.
Basi baada ya kufika hapa na mtoto wake mdogo wa miaka 6. Lakini huyu mtoto alitokewa na hali ya uvimbe kwenye eneo la siri, kama mabusha lilivimba upande mmoja. Toka akiwa na miaka 2. Sasa hivi ana miaka 6. Maana yake tatizo lina miaka 4. Lakini anasema leo ndo mara yake ya kwanza kufika hapa Ngomeni.
Kakanyaga kwa mara ya kwanza leo.
Kwa mara ya kwanza kabisa, ni wageni wametoka Morogoro. Basi wanasema ulivyoelekeza kwamba mtu ashike mahali kuna tatizo, kwa imani huyu mama anasema akashika ile sehemu ya ambayo ina tatizo.
Ya mtoto.
Ya mtoto sasa. Baada ya maombi kuisha, anasema wakati watu walipokuwa wanaitwa kusogea hapa mbele, yeye akaenda akamkagua kwa sababu ni mtoto wake. Alipomkagua anatafuta ule upande uliokuwa umevimba, hauoni kabisa.
Uvimbe umepotea.
Uvimbe umepotea.
Kwa nini makofi yako ni machache? Ungeinua sauti yako na makofi ukampigia Yesu vigelegele vya juu.
Yes.
Ili na wewe upate kubarikiwa.
Amen.
Anaitwa nani?
Naitwa Anet Gaspar Masawe.
Anet Masawe.
Ndio.
Nini Yesu amefanya?
Huyu mtoto wangu mimi hapa alikuwa anasumbuliwa na uvimbe sehemu moja ya siri. Tukampeleka hospitali kwa dokta mmoja, akasema huyu tumpe dawa lakini atatakiwa akafanyia operation.
Afanyiwe operation.
Ndio. Sasa nikawa nasikiliza kwenye maombi, lakini leo nilipochukua hatua ya kutoka Morogoro kufika huku.
Umetoka Morogoro kufika hapa?
Ndio baba. Sasa nilikuwa na mimi na matatizo, naanza kusikia kichefuchefu na mimi nimeanza kuponywa na kuja kumwangalia mtoto naye kaponywa na mimi nilikuwa
na wewe umepona moja kwa moja.
Ndio.
Na mtoto.
Ndio.
Nauli yako uliyotumia sio bure. Muda wako uliotumia kuja hapa sio bure. Lazima Yesu afanye jambo. Ndio usema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari. Kwani kuna mama yuko hapa.
Ndio.
Anasema kwa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea. Na tatizo lilomfanya asiweze kutembea, aliambiwa kwamba raba ya kwenye goti ya kwamba imeisha.
ndio Manake maji ya kwenye magoti.
Ndio. Na ana picha kwenye simu yake hapa X-ray. Inaonyesha kabisa mfupa umetengana. Anasema hata kwenye sadaka ya kujiungamanisha watumishi imebidi wamsaidie kuja hapa mbele. Wakambeba kumleta mbele. Lakini baada ya maombi ya uponyaji wa papo kwa papo, mama huyu ameweza kutembea.
ndio
Amepanda ngazi mwenyewe na amepona kabisa.
Wewe nyanyuka juu popote ulipo.
Ndio.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele vya kutosha.
Yes.
Piga sauti, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Anaitwa nani?
Naitwa Rose Francis.
Rose, umekuwa utembei kwa muda gani?
Miaka 4.
Ulikuwa huwezi kutembea kwa sababu ya ute kuisha kwenye magoti. Mifupa ilikuwa inasagana sasa.
Nikaambiwa nifanyiwe operation, wakaniambia 2,500,000. Kwa hiyo nikakosa,
ukashindwa kufanya.
Nikashindwa kufanya
kwa sababu ulikosa pesa.
Ndo nimekuja leo hapa.
Ukaamua uje Ngomeni leo. Na ulipofika hapa nini kimetokea?
Nimepona.
Unatembea mwenyewe sasa hivi. Maumivu yamepotea. Wewe hebu chapa mikono mikubwa tena kwa Yesu popote ulipo. Mpe utukufu anaostahili kwa kelele nyingi na makofi makubwa.
Yes.
Yesu Kristo aliyekuponya miguu, atatatua na matatizo yote yaliyosalia.
yes, Amen.
Na yasirudi
tena.
Baba, kuna muujiza hapa.
Ndio.
Yuko dada hapa kwenye ukoo wao huwa wanasumbuliwa na maumivu ya miguu. Kama vile kuna vitu vimesokota miguu, hawezi kutembea vizuri.
Ndio.
Na mikono inakuwa ni mizito, wanashindwa kuinua juu. Na pia kwenye uti wa mgongo ni kama amebeba kitu kizito.
Ndio.
Na matatizo haya katika ukoo, hasa upande wa mama yake, umeshaua watu kadha wa kadha
wamekufa.
Na hata mamake mzazi amekufa kwa tatizo hilo.
ndio Ndio.
Lakini leo uliposema shika mahali panauma, akashika.
Ndio.
Ghafla akaona baridi kali limeingia kwenye mwili, likapita mgongoni, likapita kwenye mikono, likashuka mpaka miguuni. Baada ya hapo amejisikia yuko huru, amefunguliwa, yuko mwepesi kabisa.
Kapona moja kwa moja.
Kapona moja kwa moja.
Yesu makofi mazuri popote ulipo. Anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness Matias.
Happiness.
Ndio.
Nini kimekuwa kinakutesa?
Nilikuwa nateswa na nguvu za giza. Ambazo zipo upande wa mama yangu. Ambazo zinakuwa zinashikilia mikono na miguu.
Unakakamaa.
Ndio, na sehemu ya mgongo. Namshukuru Bwana Yesu, sasa hivi najisikia mwepesi.
Umesikia zimekuachia kabisa na sasa uko huru.
Ndio.
Na hizi magonjwa hayo yameua watu wangapi?
Ni kama watu wawili ambao mimi nawafahamu.
Ambao wamekufa na tatizo hilo.
Ndio.
Manake na wewe mwenyewe sasa ndiko ulikokuwa unakoelekea.
Ndio.
Lakini Yesu amekuokoa.
Ndio.
Mpe utukufu kwa makofi makubwa popote pale ulipo.
Yes.
Mwingine ni nani?
Kuhani, kuna muujiza uko hapa. Kuna mama alifanyiwa operation ndani ya miaka 2.
Ndio.
Lakini cha ajabu kidonda chake hakikupona, kikawa kinatoa usaha. Na hili tatizo limemsumbua kwa muda mrefu sana. Lakini pindi tu alivyokuja kwenye ibada iliyopita ambayo ni ibada ya kumiminiwa mafuta ya neema, usaha uliokuwa unatoka katika kidonda chake ukakata.
ndio, Ukakata moja kwa moja.
Moja kwa moja. Leo ameingia hapa kidonda kikiwa kibichi, lakini usaha umekauka. Lakini baada ya maombi haya ameenda chooni kujikagua. Amekuta kile kidonda kimekauka kabisa.
Kimekauka moja kwa moja.
Amepona kabisa.
Kwa nini umekaa kimya mahali ulipo? Hebu chapa mikono mikubwa kwa Yesu Kristo.
Yes.
Mpe heshima na utukufu anayostahili.
Ndio.
Anaitwa nani?
Naitwa Helen Mohamed. Nilikuwa nasumbuliwa hilo tatizo tokea 2023.
2023.
Nilivyojifungua mtoto wangu. Sasa nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Nilikuwa siwezi kufanya kazi zozote, yani zile za nguvu.
Ndio.
Na nikitumia dawa pia matatizo bado yako pale pale. Basi nilikuwa nimekuja hapa kwenye mfungo ule wa Lesma. Nimeendelea hapa kufunga, tatizo lilikuwa bado nanisumbua. Lakini leo baada ya maombi nimeangalia ule uvimbe katika mshono hamna tena.
Umepotea.
Umepotea, na juu ya tumbo vile vile kwa kuna uvimbe. Nao pia umepotea.
Na uvimbe nao umepotea.
Amina.
Sasa kwa nini Yesu mnampunja makofi kwa kazi kubwa namna hii anazozifanya?
Yes. Ndio.
Mwingine?
Baba, kuna muujiza hapa pia. Yesu anaendelea kupita Morogoro. Yuko baba mmoja hapa ambaye pia naye katokea Morogoro. Alikuwa na tenzi dume ndani ya miaka 2.
Tezi dume.
Tenzi dume. Kwa hiyo baada ya kufika hapa kwenye ibada, nafikiri alikuwa anasema alikuwa anafuatilia ibada wakati tu kwenye maeneo ya kuponywa papo kwa papo. Akatamani na yeye siku moja angeweza kukanyaga hapa ngomeni.
Ndio.
Kwa hiyo ilipofika ile hatua uliposema kwamba kila mtu ashike mahali panakouma, anasema akaweka mkono pale sehemu ambayo panauma.
Ndio.
Wakati maombi yanaendelea, anasema alisikia kama maji yametoka kwa nguvu. Baada ya muda pale akasikia kama hali ya ubaridi. Baadaye anasema amefunguliwa kabisa, anatafuta ile shida na yale maumivu hayapo tena, amefunguliwa, Imetoweka kabisa.
Tezi dume imetoweka. Uvimbe umetoweka.
Umetoweka kabisa.
Sasa hivi yuko mzima kabisa.
Yuko mzima kabisa.
Mpe Yesu makofi tena mengine mazuri.
Amen.
Anaitwa nani?
Naitwa Boy Oria. Namshukuru kwanza mtume kwa ajili ya Mungu akutunze sio hesabika, maana nikipangizia miaka naona kama nitakupunja. Akiweke miaka 1000 na zaidi, kwa sababu ndio mimi mara ya kwanza kufika leo. Nilikuwa nasumbuliwa na hiyo tenzi kama zaidi ya miaka 2.
Umesumbuliwa na tezi dume hiyo Miaka 2.
Miaka 2. Miaka 2 kamili.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuja hapa, kwa kuwa nasikia nafuatia kwenye redio, nilipokanyaga tu kuingia ndani, ana kuna imani. Kwa hiyo wakati kinapokuwa sehemu ambayo imeuma, ambayo imefimba, ambayo inakusumbua, nilipogusa hivi nikasikia kama maji imemwagiwa kwenye mishipa ile, ikaingia ndani, ile uvimbe ikatoweka Nikasikia kabisa niko mzima na nimepona kabisa, sina shida tena hiyo.
kama radi. Kwa nini makofi yako ni machache? Yesu Kristo aliyekuondolea tezi dume na kansa ya viungo vya uzazi amalize na matatizo yote yaliyosalia.
Amen.
Na yasirudi
tena.
Baba, kuna dada hapa alikuwa anasumbuliwa na uvimbe sehemu za haja kubwa muda wa miaka 3. Baada ya maombi ya papo kwa papo, akawa anajisikia baridi kuanzia kifuani likashuka mpaka sehemu za tumbo.
Ndio.
Kuja kuangalia ule uvimbe wote umepotea, hamna tena.
Amepona moja kwa moja.
Amepona moja kwa moja baba.
Anaitwa nani?
Scholastica Francis.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Sehemu ya haja kubwa.
Na umekutesa kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Nimepona, umeisha kabisa.
Umepotea moja kwa moja.
Ndio.
Hebu mpe Yesu tena makofi popote ulipo.
Amen.
Ehe, mwingine?
Baba kuhani, hapa kuna mama alikuwa anasumbuliwa na kichwa ndani ya miaka 13.
Ndio.
Ilimpelekea kuparalyze mkono mmoja, lakini kupitia maombi ya leo Yesu amemfungua kabisa.
Amesumbuliwa na kichwa kwa muda mrefu
ndani ya miaka 13
ambayo imemsababishia akaparalyze mkono.
Ndio.
Lakini baada tu ya maombi kila kitu kimepotea Anaitwa nani?
kabisa.
Naitwa Agnes Martin.
Agnes, umesumbuliwa kwa muda gani?
Muda wa miaka 13.
Miaka Na nini kilichokuwa kinakutesa?
13. Kilikuwa kinanitesa kipanda, yani kichwa chote
kichwa kinauma.
Kinauma kama kimeoza, hata siwezi kupuna.
Ehe.
Kikapelekea mpaka shingo limekuja mpaka kwenye ubavu wa kushoto.
Ehe.
Kukawa kwenye ndani ya moyo nako kukawa kunauma, alafu kunaleta paralyze.
Kuna paralyze kabisa sasa.
Mkono na mguu.
Ehe.
Kwa hiyo juzi nilipelekwa hospitali na pressure ikawa imepanda 200.
Ulipelekwa na hospitali kwa sababu ya hiyo hali.
Hiyo hali.
Sasa nini kimetokea sasa hivi?
Leo nikaamka nikawa nimelazimisha kuja huku Ngomeni.
Ukalazimisha kuja hapa. Ehe. Baada ya kulazimisha kuja sasa Yesu amekufanyia nini?
Kwa kweli namshukuru sana Bwana Yesu wa Ngomeni.
Umepona kabisa.
Yaani
ganzi imepotea Na kipanda uso vichomi vimepotea.
kabisa. Hata
Yesu Kristo aliyepoteza ganzi pamoja na kipanda uso atapoteza na presha na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi
tena. Baba, wale wanaotufuatilia kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii, nao Yesu amewatendea miujiza.
Ndio.
Anasema anaitwa Jonas kutoka Katoro, Geita. Anasema ameteseka na macho kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini baada ya maombi sasa hivi amepona, ni mzima kabisa.
Mpe Yesu makofi makubwa zaidi kwa ajili yake.
Mwingine anasema anaitwa Bartolomeo Joseph kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kupitia maombi haya amepona ugonjwa wa moyo, mapafu, na damu yake ipo sawa sasa hivi, haikuwa sawa.
ndio, Alikuwa na ugonjwa wa mapafu Na moyo.
pamoja na moyo. Amina.
Baada ya maombi kapona kabisa.
Amepona kabisa.
Mpe Yesu makofi tena kwa ajili yake.
Yes.
Ehe.
Mwingine anasema anaitwa Asha kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Anasema nimeteseka miaka 3 kukosa siku zake.
Ehe.
Lakini baada ya maombi, Yesu kamponya, ameziona.
ndio, Kaona siku zake sasa.
Amina.
Mpe Yesu makofi tena makubwa kwa ajili yake.
Yes.
Mwingine amesema anaitwa Paulina. Anasema namshukuru Mungu kwa kuniponya. Alikuwa anatokwa na usaha kwenye sehemu za siri kwa muda wa miaka 2.
Miaka 2 anatokwa na usaha.
Amina. Lakini kupitia maombi ya papo kwa papo amepona sasa hivi.
Makofi mazuri tena kwa Yesu popote ulipo.
Mwingine anasema anaitwa Flora Juma Wambura kutoka Tegeta, Dar es Salaam.
Ndio.
Anasema nilikuwa nasumbuliwa na fangasi sehemu za siri tangu mwaka 2015. Ilipelekea kutokwa na usaha wenye harufu mbaya sana.
Ndio.
Nimeteseka, nimesha hangaika sana kutafuta uponyaji, lakini sikufanikiwa. Lakini leo kuhani aliposema shika sehemu panapouma, na mimi nikashika.
ndio,
Nimesikia ubaridi unapita sehemu za siri, na baada ya hapo usaha umekauka kabisa.
Usaha umekauka moja kwa moja Jamani, makofi kwa nini yanakuwa ni machache?
kabisa kabisa. Baba.
Unasinzia ama ni kitu gani? Pigia Yesu makofi makubwa zaidi.
Amina.
Baba kuhani, pana dada hapa ana mtoto wake wa kiume ana umri wa miaka 9. Mtoto huyu alikuwa hawezi kuhisi haja. Ukifika wakati haja zote mbili zinatoka bila mpangilio. Hata palipo amevaa pampers. Lakini baada ya maombi ya hapa sasa hivi mtoto ameanza kumwambia mama, nasikia kwenda haja ndogo ama haja kubwa. Ameanza kuzungumza.
Manake alikuwa hapati uchungu wa haja.
Ndio baba.
Sasa hivi manake ameanza kupata uchungu wa haja.
Ndio, baada ya maombi sasa hivi.
Na kujieleza kwamba anataka kwenda kujisaidia.
Ndio baba.
Yesu Kristo anayerekebisha mifumo yote ya kiafya, arekebishe mifumo yote ya mwili wako na kuondoa matatizo yote yaliyosalia.
Ndio. Ndio baba.
Na yasirudi
tena.
Tena.
Lakini baba, mtoto huyu pia alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi kutembea.
Ndio. Mama yake anaishi Shinyanga. Alikuja hapa akachukua vifaa vya kiroho akafanya ibada mbili, akarudi Shinyanga. Alipotumia mtoto wake akaanza kutembea. Ndio leo amemleta.
Akaanza kutembea.
Ndio baba.
Sasa hebu tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.
Yes.
Hebu inua sasa mikono yako popote pale uliposema, E Bwana Yesu.
Yes. E Bwana Yesu.
Nataka uinue sauti ya juu zaidi, sema E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Wewe ndiye Mungu mkuu.
Wewe ndiye Mungu mkuu.
Na unaishi milele.
Na unaishi milele.
Na tena matendo yako yanatisha kama nini.
Tena matendo yako Yanatisha kama nini.
Asante kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kuniweka huru.
Asante kwa kuniweka huru.
Piga sauti, sema E Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, naomba unisaidie.
E Bwana Yesu, uliye Mungu na nuru halisi,